Hujambo mtazamaji kwa mara nyingine tena, basi hizi ndizo taarifa za KTN Leo Wikendi. Shinikizo za Wakenya zilidhihirika wazi na kumpelekea waziri wa ugatuzi na mipango ya taifa Anne Waiguru kujiondoa afisini mapema nyakati za alasiri. Kwenye mkutano na wanahabari mapema hii leo, Waiguru ametaja hali yake ya afya kama sababu kuu ya kujiuzulu baada ya kushauriwa na daktari wake. Shinikizo za Waiguru kujiuzulu zilianza pale alipoelezea kuwa shilingi milioni 791 zilipotea katika wizara yake chini ya mpango wa taifa kwa vijana, yani NYS. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Akiwa amevalia sura ya kazi, waziri wa ugatuzi na mipango ya taifa Anne Waiguru alifika kikaoni na wanahabari kueleza taifa kuwa ameacha kazi.
Following my doctor's advice, requested His Excellency the President to relieve me of the responsibilities of Cabinet Secretary, Devolution and Planning, and should he find it fit to accord me such lighter duties as he shall deem appropriate.
I think she is misleading this committee.
Shinikizo za Waiguru kujiuzulu kama waziri wa ugatuzi zilianza baada yake kudai kufichua njama ya ufisadi katika huduma ya taifa kwa vijana NYS mapema mwezi Septemba mwaka huu. Japo alikaa ngumu, shinikizo kali kutoka kwa wananchi na baadhi ya viongozi wa upinzani na serikali sasa zimeonekana kufua dafu.
Though the experience has had devastating effects on my health, it has not killed my spirit, and I hope my experience goes to encourage many who serve their country diligently under very difficult circumstances.
Shilingi milioni 791 zilifujwa kutoka kwa Wizara ya Ugatuzi kati ya Disemba mwaka 2014 na Aprili mwaka huu. Kisa kilichosababisha vuta ni kuvute kati ya waziri na wadogo wake kwenye wizara yake.
The Principal Secretary is further responsible and accountable to the Cabinet Secretary National Treasury on all financial matters, not to their respective Cabinet Secretaries.
Non-asset expenditure items were also included in the list of assets, which should not have been the case. For instance, payments for consultancy services were also included as part of assets.
Jumatatu iliyopita tarehe 16 mwezi Novemba, mkurugenzi wa NYS Nelson Githinji alijiuzulu kutoka kwa wadhifa huo kutoa nafasi ya uchunguzi.
Accused number 12.
Siku ya Jumatano, Githinji na katibu mkuu wa Wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti walifika mahakamani kwa mara ya kwanza kujibu mashtaka ya kuhujumu uchunguzi wa kufujwa kwa shilingi milioni 695 pamoja na kumtisha afisa wa serikali ambaye ni naibu mkurugenzi wa NYS Adan Harake dhidi ya kutoa taarifa kuhusu wizi huo. Kisichoeleweka kwa sasa ni iwapo taarifa ya jopo la kupambana na ufisadi iliyobuniwa na Rais Kenyatta hivi majuzi ilitoa mapendekezo ya waziri huyo kujiondoa mamlakani au la ilipowasilishwa hapo jana.
God bless you.
Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na huku waziri ama aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru akijiuzulu mapema alasiri ya leo. Jioni hii taarifa tunazopata kutoka sehemu ya Nandi Hills ni kwamba mbunge wa sehemu hiyo Alfred Keter amesema kuwa hatua ya waziri Anne Waiguru kuondoka afisini inaashiria kuwa maombi yake yamejibiwa. Akizungumza muda mfupi tu kutoka sasa akiwa maeneo ya Nandi Hills, Keter ambaye alikuwa akipania kumwondoa Waiguru afisini mwake wakati wake anasema kwamba wakati wake ulikuwa umefika. Kadhalika mtazamaji, tuliweza kupata baadhi ya hisia za wananchi kuhusiana na kujiuzulu kwa Anne Waiguru.
It's a very good day for most Kenyans because the Honorable CS Anne Waiguru has taken a bold step of resigning so that we allow the independent institutions to do investigations.
Good news for us, kwa sababu ni vizuri mtu atoke, investigation ifanyike, ukweli ijulikane. Kama anaweza rudi kazi arudi, kama atapatikana na hatia, mkono wa sheria ichukue usukani.
Amefanya vizuri kuondokea, alafu hiyo mvurutano ikwishe.
Nafurahia kwa Anne Waiguru ameresign ndio uchunguzi ifanywe kama kuna makosa, kama hana makosa ndio atarudishwa kazi yake.
Naam, hizo ndizo hisia za Wakenya na tutaendelea kuzipokea na utazipata kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza na hata kuanzia hapo kesho. Kwingineko, serikali ya Kenya imeteguka katika jaribio lake la kwanza la kutaka mataifa wanachama katika mkataba ule wa Roma kuwaunga mkono na azimio lao. Matumaini ya kesi na kikosi kilichoko Uholanzi ni uamuzi watakaochukua mataifa 18 yatakayopiga kura iwapo kifungu cha 68 kiendelee kutumika au la katika kesi zinazowakabili William Ruto pamoja na Joshua Arap Sang. Mwanahabari Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Jaribio la Kenya kuwashawishi mataifa wanachama hapo jana liliambulia patupu hata baada ya waziri wa ulinzi Rachel Omamo na Amina Mohamed wa masuala ya nje kurusha mishale ni kwa nini sehemu ya 68 isiendelee kutumika.
Our question to you today is, are we a heavy load that you wish to get rid of?
Eternal vigilance is required of the ASP to remind the court of its obligation to use its independence to advance the rule of law.
Matumaini ya Kenya kuhusiana na kesi zinazokabili Ruto na Sang sasa yapo chini ya mataifa 18 ikiwemo Uingereza, Chile, Japan, Ujerumani, Samoa, Ghana na Nigeria. Kulingana na wakili Edward Onge, matumaini ya Kenya ni finyu sana ikizingatiwa Kenya haina ushawishi mkubwa wa mataifa ya bara Ulaya na mataifa mengine.
Kushawishi mataifa 16 kutoka Ulaya na bara zingine ni ngumu sana. Hata tukisema wapate nusu, watakuwa wamejaribu sana,
Inamaanisha mlango huu kufungika ni rahisi, kwani tayari sehemu ya 68 inatumika dhidi ya kesi hizo na kwa itakuwa vigumu kwenda kinyume cha mahakama wanayoshabikia sana mataifa haya.
kwa sababu koti imepeana uamuzi. So mkienda kule nje kwa kongamano mseme sheria namba 68 isitumike, mtarudi kwa koti mwambie hebu wachia hapo, hebu endelea vile mlikuwa mnaendelea.
Iwapo Kenya itabanwa itasubiri kuona iwapo taifa hili litajiondoa katika mkataba wa Roma, lakini ifahamike safari hii haitaathiri kesi za Ruto na Sang, sawia na kufahamu kuwa safari ya kujiondoa si rahisi kama ulivyodhani. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Kwenye mkusanyiko wetu wa habari kutoka maeneo mbalimbali, mbunge wa Mwingi ya Kaskazini John Munuve, mtazamaji, amejipata matatani kwenye mkutano ambao ulikuwa unahusishwa na uasi chamani Wiper, huku wanafunzi wa chuo kikuu cha Masai Mara huko Narok wakikabiliana vilivyo na wahudumu wa usafiri wa pikipiki kwenye maandamano yao. Haya na mengine mengi ni kwenye mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
Mbunge wa Mwingi Kaskazini John Munuve alijipata matatani baada ya kutimuliwa kutoka mkutano wa chama cha Wiper katika soko la Ngomeni, eneo bunge lake.
It's really unfortunate, but I think one telling thing is the fact that a Kenya ruled by Kalonzo would be chaotic.
Rabsha ilizuka kabla ya mkutano kuanza wakati kundi la vijana liliporusha viti na mawe kumshambulia Munuve. Baadaye kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alihutubia mkutano huo. Katika taarifa nyingine, watu kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa na sita kutiwa mbaroni kwenye rabsha kati ya wanabodaboda na wanafunzi wa chuo kikuu cha Masai Mara.
We cannot continue taking the blame of students because of the administration. Yes.
Mchafuko huo uligeuza barabara ya Bomet Narok kuwa uwanja wa vita, huku wanafunzi wakilalamikia ukosefu wa maji, umeme na ufujaji wa fedha chuoni. Biashara kadhaa ziliporwa. Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu afya imezuru Kisii na kutaka serikali za kaunti kutumia vizuri rasilimali zao kuboresha viwango vya afya. Gavana wa Kisii James Ongwae amesema pamoja na changamoto zinazokumba usimamizi wa kaunti, atajitolea kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kikamilifu.
The hospital, which was about 97 years old, did not have a dialysis machine. We put in place dialysis machines. It did not have a CT scan. We put in place a CT scan.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. James Nyikal amesema kaunti ya Kisii imepiga hatua kubwa na kuzitaka kaunti nyingine kuiga mfumo huo. Tukihitimishia kaunti ya Nandi, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, ambaye pia ni seneta wa Baringo, amesisitiza kwamba KANU haitavunjwa ili kujiunga na Jubilee.
Wale ambao wanataka kuvunja yao wavunje, lakini KANU itakaa Na KANU itakuwa tayari kwa mwaka ya 2017.
Alizungumza kwenye hafla ya kuweka jiwe la msingi la bweni ya shule ya upili ya Chepkong'ony. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Maafisa wa polisi, mtazamaji, wamewakamata wanawake 300 katika kaunti ya Kisii kwa kujihusisha na biashara ya ukahaba. Muda mfupi walipokamatwa mitaani wakiuza miili yao, walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii ili kupimwa kama wameathirika na ugonjwa hatari wa ukimwi au hata magonjwa mengine ambayo yanayosababishwa na zinaa. Fred Muturi ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka kaunti ya Kisii.
Ni manunguniko baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii kwa minajili ya kupimwa kujua hali zao za ukimwi na maradhi ya zinaa.
Tulipima sasa, hatujui sasa wanatupeleka kwenda wapi.
Hata hivyo, kukamatwa kwa wasichana hao, wengi wao wakiwa na umri mchanga, kumezua hoja kali kutoka kwa watetezi wa haki za binadamu wanaohisi kuwa haki za waathiriwa zimekiukwa, kwa mujibu wa shirika la Eagles for Life.
It is illegal for someone to be subjected to HIV tests since it is against the HIV Act.
Makahaba hao walinaswa katika operesheni iliyofanywa na maafisa wa kaunti ya Kisii wakishirikiana na polisi baada ya takwimu kuonyesha kuwa visa vya maambukizi ya ukimwi na uavyaji mimba vimekithiri katika maeneo haya.
In the Kisii Teaching and Referral Hospital in the last 1 year between May 2014 and May 2015, we have seen a total of about 682 cases of abortions that are complete, either complete or incomplete abortions.
Japokuwa hatukuthibitisha umri wao, kwa makadirio ni kati ya miaka 15 na 20 na utetezi wao ni mkubwa.
Natafutia watoto wangu, sina mwenye sina wazazi. Mnataka nifanye aje? Kama ni kazi mnitafutie nifanye nitoke town.
Takwimu katika hospitali za Kisii zinaendelea kuelezea kuwa uavyaji mimba pamoja na ukahaba umekuwa mzigo mkuu katika sekta ya afya.
We are having a situation where we have over 500 kids on the streets of Kisii town. The kids are all over the place.
Takwimu hizo zaidi zinaonyesha kuwa hospitali ya rufaa ya Kisii imeweza kurekodi visa 394 vya uavyaji mimba kutoka kwa wanawake hawa, huku wengine wakiwa wamefanya hivyo kwa mara ya kwanza na ya tatu, huku wengine wakiwa wamefanya hivyo kwa kisingizio cha hali ngumu ya maisha.
Lakini niliolewa na mwanaume tukashindana na yeye. Alikuwa ananigonga kila usiku na mchana.
Cha kushangaza pia ni wanawake hawa kutumia vibaya dawa ijulikanayo kama misoprostol, dawa ambayo hupatikana kwa urahisi kwenye duka zinazouza dawa.
The highest source of infection in our county is through prostitution, the commercial sex workers.
Shida ndio imetuleta kwa street. Si ati tumekuja kufanya raha huko, tumekuja kutafutia watoto bwana. Tuko na watoto.
Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Naam, mtazamaji, ndio hali halisi hiyo katika sehemu ya Kisii. Huku ukiendelea kutafakari taarifa hizo, basi naomba nipumue kidogo, nitarudi baadaye mtazamaji, niendelee na taarifa zaidi, usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN Leo Wikendi. Mtazamaji, binadamu humiliki vipaji na hata talanta mbalimbali kama vile uigizaji, uchoraji, uimbaji na kadhalika. Lakini kisa kimoja cha mtoto aliye na uwezo wa kusoma kama macho yamefungwa ama amefumba macho yake kinastaajabisha na kuacha wengi na maswali chungu mzima. Kijana Ryan Thuku aliye na umri wa miaka 9 ana kipawa hicho maalum ambacho anaona kama amefumba macho. Na isitoshe kakake mdogo kwa jina la Jason Oyuchi pia ana kipawa kama hicho. Mwanahabari Carol Nderi aliweza kukutana na vijana hawa wawili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Moja kwa moja analichukua gazeti la The Standard na kutusomea mada kuu.
You have to blindfold him.
Okay. You can do it yourself.
Okay. Okay.
Kando na kusoma, kueleza kuhusu vyote tunavyoweka mbele yake kwa rangi na umbo. Mamake Jackie Oyuchi, ambaye ni meneja katika kampuni ya Adventure Vocation East Africa,
Indonesia ban over drug accusations.
amezoea maswali kutoka wote wanaoshangazwa na kipawa cha Ryan.
And international.
Both my sons have a gift called geospatial talent.
And they can see with their eyes closed.
Mimi sina vita na mtu yoyote.
Darasani akili yake inashika kama sumaku, jinsi anavyoeleza mamake.
No problem with Jubilee. We have never
He's removing his premolars, which is not normal for a 9-year-old. I think they are still on the front teeth. And even his reasoning, he will reason with you like an older person other than a child.
Amini usiamini, kakake mdogo Jason Oyuchi, mtoto aliye na umri wa miaka 5, pia yumo katika vitimbi hivi. Anaona ilhali amefunga macho.
What color this is?
Blue,
Thank you.
Mama yao anasema walitambua mapema mwaka huu kuwa Jason
Well done. And this
black,
pia ana kipawa sawia na kakake mkubwa Ryan, jambo lililowashangaza sana kuwa Ryan na
black, is there another color? Turn it. Let's see if there's another color.
blue.
Jason, ndugu wawili, wana kipawa hicho cha kuona macho yakiwa yamefungwa.
Blue. And this. Yes, Jason picked out his gift last year when he was 5. Now he's 6, and he's able to do colors. He's able to read with his eyes closed, just as the brother.
Ryan hupata alama ya A japo hapendi sana masomo ya lugha.
Play again. Are your eyes still closed? Yes, but then it's sliding down.
Anashabikia zaidi lile la kijamii, yani social studies. Werevu wake pamoja na kipawa chake kimemfungulia milango maishani. Amini usiamini, tayari Ryan Thuku anapokea mafunzo ya urubani na wanatarajia kuwa ataweza kuendesha ndege akiwa na umri wa miaka 15.
West Rift Aviation, and that's where he is now learning aviation school. They've started him on piloting because he wishes to be a pilot when he grows up.
Na si hayo tu.
I hear nothing.
We were invited to State House for the First Lady to see the gift that Ryan has, and they actually promised that with that potential, they are willing to give support so that they can nurture that talent.
Tell me what is written on the phone. What make it is?
HTC. HTC.
Tunapozungumza na Ryan mwenyewe kuhusu uwezo wake huu,
More phones. More phones. I can read with my eyes closed because there's a light in my brain that helps me. The light helps me to read what you're giving me to read. So then I can read it without, I only use sense of touch.
Ryan anasema anapenda kucheza kama mtoto mwingine yeyote wa darasa la 3, na chakula anachopenda zaidi ni vibanzi, yani chips na sausage.
To refer chips. Chips.
Jackie anasema haijakuwa rahisi tangu baba yao kuondoka.
He moved out, so he lives elsewhere, but they know him, they know their father, but they hardly have time together.
Black, blue, and
Na licha ya changamoto zilizoko,
I try to encourage him every day that as much as you're on TV, you're on interview every other day, your education comes first, and you also have to really work hard.
wakati watoto hawa wanapokula chajio, meneja wa Narumoru River Lodge Edward Wangechi anaeleza kuwa ni vyema kwa wazazi kugundua vipawa vya watoto wao.
Ningependa kuhimiza wazazi wakati mtoto anapokuwa wajaribu sana kuangalia ni kitu gani mtoto ambacho anaegemea, upande gani anaegemea sana.
Mwalimu wao pia anachangia kwa swala hili.
He's a very bright boy, I must say, and very obedient, very loving, and always very prayerful.
Kwa sasa Ryan na Jason wanaendelea na masomo yao katika shule ya Makini wanakosoma bila kulipa karo, huku mama yao akitarajia kuwa wanawe wawili watakuwa na maisha ya kufana. Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Nyeri.
Kwingineko, mameneja wa wanariadha nchini wajulikanao kama Rosa na washikadau wenzake wamejitenga na masuala ya wanariadha kutumia dawa za kusisimua misuli, huku wakinyooshea kidole ama vidole chao cha lawama kwa mameneja wa zamani. Mkimbiaji wa mbio za masafa marefu Rita Jeptoo pamoja na wenzake Matthew Kisorio na Agatha Jeruto ni wanariadha watatu ambao wenye haiba kubwa ambao walipatikana kuwa walitumia dawa za kusisimua misuli na mkufunzi wao ambaye alikuwa ni Claudio Baradelli. Kulingana na Rosa, kampuni yake ya mameneja imestadika kwa muda mrefu sasa na kwa vyovyote vile hawajajihusisha na matumizi ya chembechembe ambazo zilikuwa zimepigwa marufuku. Na mtazamaji, kufikia hapa ndio tunatamatisha taarifa za KTN Leo Wikendi jioni ya leo. Asante sana kutazama. Naitwa Ali Manzu, kwa heri.